Jicho la Kiongozi. Hii ni Jicho la Kiongozi. Tunatazama historia, kazi,
Hii timu ndio fahari ya mkoa wa Morogoro sasa hivi. Katika huu mkoa wa Morogoro, fahari ya mkoa wa Morogoro ni timu ya Mtibwa.
alichofanya na anachoendelea kufanya katika madaraka yake.
Ambayo tunamsaidia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yeye ametupa heshima kubwa na imani, akiamini tuko huku chini tukiendelea kuhudumia wananchi wake kwa niaba yake.
Yote haya utayapata ndani ya Jicho la Kiongozi. Ni jicho gani linamulika nani? Ungana nasi ndani ya Chavah Media katika Jicho la Kiongozi.
Haiwezekani mwenyekiti akawa mkali hivi, kuna shida.
Jicho la Kiongozi linamulika.
Ama kweli Tanzania inapendeza, ilani ya chama Rais Samia anatekeleza. Ama kweli Tanzania inapendeza, ilani ya chama Rais Samia anatekeleza. Inapendeza, anatekeleza. Inapendeza, anatekeleza. Inapendeza, anatekeleza. Inapendeza, anatekeleza.
Mimi naitwa Mheshimiwa Majuto Athumani Mbuguyu, diwani wa kata ya Kiwanja cha Ndege, moja kati ya kata 29 zilizoko kwenye halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Nimeanza shughuli hii ya udiwani tangia mwaka 2020 pale uchaguzi mkuu ulipofanyika, na tangia kipindi hicho mpaka sasa tulikuwa tunafanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya wananchi na maendeleo ya manispaa yetu na nchi yetu kwa ujumla.
Imekuwa kero katika soko letu la Mawenzi mpaka watu wanataka kufanya vurugu. Tumshukuru diwani, diwani ndo anatubembeleza huyu. Sisi tunamshukuru sana diwani kwa sababu watu wanahamaki, lakini tunaambia ngoja tuende kwa diwani tukaulize.
Katika kipindi hiki chote tulichokuwepo, tulianza shughuli ya udiwani tukiwa pia na marehemu Joseph Pombe Magufuli. Lakini bahati mbaya, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, amekuja mama yetu Samia Suluhu Hassan kuchukua gurudumu hili la maendeleo na tumeenda vizuri sana. Shughuli kubwa katika kipindi hiki ambazo tumezifanya ilikuwa pamoja na sekta za elimu, afya, miundombinu, maji, pamoja na maeneo ya shughuli zetu za biashara kama vile masoko na kadhalika. Katika kipindi hiki tumeweza kuimarisha elimu ya sekondari. Shule yetu ya sekondari Bondwa ilikuwa na upungufu mkubwa wa madarasa. Tumeweza kujenga madarasa matano kwa msaada au kwa fedha kutoka serikali kuu, kwa maana fedha zinazotoka serikali kuu kwa Mama Samia Dokta, na pia halmashauri kushirikiana na wananchi imejenga madarasa mawili. Pia katika kipindi hiki katika sekondari yetu ile tumeweza kujenga jengo la maabara ili kuwezesha watoto wetu kuweza kujifunza masomo ya sayansi kikamilifu, na pia tumeweza kukarabati na kujenga vyoo vipya katika shule ya Bondo. Kwa ujumla sasa hivi shule yetu ingawa bado ina changamoto hasa kukosekana kwa ofisi za walimu, lakini kwa ujumla masomo yanaendelea vizuri na performance imepanda katika shule hiyo ya sekondari ya Bondo. Pia katika shule yetu ya msingi, kwa upande wa elimu ya shule ya msingi, shule yetu ya Sabasaba A na B, shule hizi ambazo kwa pamoja ziko pamoja, lakini tulikuwa na matatizo makubwa ya uchakavu wa madarasa, miundombinu yake ilikuwa sio mizuri, lakini katika kipindi hiki chote tumeweza kukarabati madarasa 10 na bado yamebakia madarasa mengine kama 10 hivi kwa ajili ya kukamilisha shule hiyo kuikarabati. Ni mategemeo yetu katika kipindi kilichobaki hiki madarasa hayo nayo pia yatakarabatiwa.
Na wanafunzi wetu au watoto wetu watasoma katika mazingira mazuri ya kufurahisha kama zilivyo shule zingine mpya zinazojengwa kwa sasa.
Jina naitwa Mwalimu Hilda Kauka, ni mwalimu mkuu msaidizi wa 77B. Tunashukuru sana, tunamshukuru mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu katika shule yetu tulikuwa tuna upungufu mkubwa sana wa madarasa. Kabla ya kupata mradi huu aliotoa mama, tulikuwa tuna uhitaji wa madarasa 7. Lakini mama akatupatia fedha milioni 37 na laki 5, tukaongeza vyumba 3. Kwa hiyo sasa tuna upungufu vyumba 4. Imekuwa ni nafuu sana katika utendaji wetu. Tunaishukuru sana serikali, tunamshukuru mheshimiwa diwani wetu kwa sababu kutokana na kuongezeka kwa vyumba vya madarasa kuna mafanikio yameonekana. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, tunamshukuru sana mheshimiwa diwani. Tunajua ataendelea kutusaidia hata ya madarasa machache yaliyobakia. Hayo ni mafanikio tuliyoyapata tangu mama alipoingia madarakani tukiwa na mheshimiwa wetu diwani. Kabla ya ukarabati haya madarasa matatu tulikuwa na msongamano mkubwa sana. Darasani madarasa yalikuwa chini, sakafu yote ilikuwa imechakaa kiasi kwamba muda mwingi wanafunzi walikuwa wanachafuka. Pia wa ufundishaji wa walimu ulikuwa ni tatizo. Mwalimu alikuwa anaingia kwenye darasa, watoto wamerundikana na wengine wamekaa chini. Lakini baada ya ukarabati wa hivi vyumba vitatu, wanafunzi wanakaa vizuri. Tunashukuru wametuwekea hata umeme. Ukiangalia sasa hivi tuko kwenye sayansi na teknolojia. Kwa hiyo kuna baadhi ya masomo walimu wanayatumia vizuri kwa sababu ndani ya madarasa kuna umeme. Na pia hata kwenye ofisi ya mwalimu mkuu kama nilipo sasa hivi naona kuna feni, kuna kompyuta zinafanya kazi. Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa diwani.
Marabani wambo inakwenda vizuri eh? Ya tatu. Yeye darasa la tatu eh?
Wako kwenye mpango mpya ambao wakifika la sita watafanya mtihani wa taifa.
Watafanya mtihani wa taifa.
Kwa hiyo ndio watafanya mtihani wa taifa.
3 mara 3. 3 mara 3. 3 mara 3. Eh? 9. 9 mara 1. 9 mara 1. Bonge. 9 mara 1. 9 mara 1. Basi haya. 9 mara 0. Haya, ngojeni jipigeni makofi. Eneo kubwa la afya. Tulikuwa na zahanati hapa jengo letu ambalo lilikuwa limekaa zaidi ya miaka 8 na zaidi, lilikuwa halijakamilika. Katika kipindi hiki tumelikamilisha jengo hilo kikamilifu kabisa, na zahanati hiyo sasa hivi imefunguliwa mwaka 2022 jengo lile tulilifungua na watu wanapata huduma zile katika level, katika ngazi ile zahanati. Wagonjwa wanaona, tunaye madaktari na tuna wauguzi, magonjwa mbalimbali yanapimwa. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kukamilisha zahanati hiyo, na mbunge wetu Abdulaziz kwa kutupatia vifaa vya maabara, na tunashukuru baraza la madiwani kwa kuweza kutoa fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati ile. Zahanati ni nzuri na bado tuko katika mpango wa kuhakikisha kwamba zahanati hiyo inajengewa uzio, zahanati hiyo inajengewa hata kama ni tupate wodi kwa ajili ya wajawazito na mama wazazi waweze kujifungulia hapo, na ikiwezekana tupate nyumba ya mganga au muuguzi kwenye eneo lile ili kuweka huduma hizo kwa ukaribu zaidi muda wote utakaokuwa unahitajika.
Daktari Filipo Isaku Iruru ni clinical officer na ni mganga mfawidhi wa zahanati hii. Zahanati hii imekuwa msaada mkubwa sana katika kata hii ya Kiwanja cha Ndege. Mpaka sasa tunapata hasa watoto wengi. Kwa mwezi tunaweza kupata wagonjwa kwa jumla na wagonjwa wengine na wazee na wagonjwa wanaokuja kutibiwa, wagonjwa 300.
Na mpaka leo hii ninapoongea na ninyi tunao wagonjwa 143 ambao tayari wameshafika kwa mwezi huu. Tunawashukuru sana Mheshimiwa diwani wetu Mzee Mbuguyu kwa jitihada zake pamoja na wananchi wa kata hii katika kufanikisha kumaliza jengo na ujenzi. Zahanati hii tangu ilipoanza na miaka 10 tangu ilipoanza kujengwa, lakini baada ya kuingia Mheshimiwa diwani Mzee Mbuguyu ameweza kukamilisha kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Tunayomshukuru pia mbunge wetu ambaye pia alikuwa bega kwa bega katika mchango wake katika kukamilisha zahanati hii, na sasa hivi tumeweza kupata vifaa vya maabara na maabara yetu imeweza kufanya kazi na vifaa mbalimbali ambavyo vimeweza kuletwa na serikali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye amesisitiza kwamba katika nchi yetu zahanati na vituo vya afya vianze kufanya kazi, wakiwemo waganga, mganga mkuu wetu wa manispaa pamoja na viongozi wa CHMT wa manispaa yetu ya Morogoro. Huduma mbalimbali tunazozitoa katika zahanati hii ni kumsikiliza mgonjwa ambayo consultation, maabara ambayo inatoa vipimo, famasi ambayo inatoa dawa, tunatoa pia za huduma ya uzazi wa mpango, kuwapima watoto pamoja na kutoa huduma hiyo ya kuwapima wajawazito. Kwa hiyo zahanati hii imekuwa msaada mkubwa katika kiwanja cha ndege, lakini sio kiwanja cha ndege tu, kwa sababu watu wameshajua huduma yetu ni bora. Kwa hiyo Chamwino, kati ya Chamwino mpaka huko Madaganya, kutoka Madaganya au Kasanga wanakuja kwetu, Modeko, Mazimbu wanakuja kwetu. Kwa hiyo tunashukuru sana hasa Mzee Mbuguyu ambaye ni diwani kwa jitihada zake pamoja na wenzake ambazo zimeweza kufanikisha kumaliza jengo na kuanza huduma ambazo watu wanafurahia, hasa huduma zetu hapa kwetu.
Naitwa Makrina Tadeo. Kwanza naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kutupatia kiongozi mzuri Samia Suluhu, lakini na viongozi ambao wako chini yake na diwani na madiwani. Toka miaka mingi hiyo hospitali ilikuwa haijakamilika, lakini baada ya wenyewe kuchukua uongozi wameweza kutukamilishia hospitali yetu na tunapata huduma nzuri. Kila tunapokuja huduma zao ziko vizuri. Tunaendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia na kuwapa nguvu, waendelee kutuhudumia vizuri.
Majina mimi naitwa Anuaria Severino. Kabla zahanati hii kufunguliwa, mimi nilikuwa naendaga hospitali ya Sabasaba, lakini sasa kwa saizi huduma yangu nakuwa naipatia hapa. Huduma yangu nimekuwa nikiipatia hapa, nimeona ni huduma nzuri ambayo haina shida. Tunamshukuru Mama Samia kwa sababu ametusogezea hospitali karibu na mahali tulipo. Hadi saizi tunaendelea vizuri.
Tuna mambo mengi tumefanya katika kipindi hiki. Kwa upande wa barabara, katika vipindi tofauti tofauti tulikuwa tunajaribu kukwangua barabara zetu kuziweka katika hali nzuri, hasa baada ya mvua huwa tunazirekebisha. Mimi mwenyewe nimeweza kujitolea karibu shilingi milioni 3 kugharamia greda kwa ajili ya kukarabati barabara chache katika kata yetu. Lakini pia manispaa kwa wakati huu tuna mpango wa kupata greda letu ambalo litakarabati barabara zetu kwa urahisi zaidi. Ni mategemeo yetu katika sekta hii ya barabara, hivi karibuni tutapata ufumbuzi huo wa kudumu baada ya kupata greda letu, nadhani ndani ya mwaka huu kabla ya kuisha. Tuliofanya ni mengi na kuyasimulia yote kwa muda mfupi huu sio rahisi, lakini kwa upande wa shughuli zote za biashara tunalo soko letu kubwa la Mawenzi ambalo ni tegemeo kwa manispaa yote ya Morogoro. Soko lile katika kipindi hiki tumeweza kujenga mabanda mawili na kuweka vikazi kwa ajili ya watu kufanya biashara humo ndani. Tuliweza kufanikiwa kujenga hayo mabanda, lakini uendelezaji wa soko hilo ulionekana usubiri eneo fulani ambalo lilikuwa linamilikiwa na shirika la Posta. Eneo lile ni kubwa, na kwa hiyo Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan, baada ya kumpelekea kilio chetu akakubali eneo hilo Posta kutuachia hilo eneo kwa ajili ya maendeleo na kuliboresha soko letu. Sasa hivi tuko kwenye mpango wa kuliboresha soko lile, kulijenga katika mazingira ya kisasa zaidi, na linaweza kuwa na nafasi ya kuchukua wafanyabiashara wengi zaidi. Kwa hiyo ndani ya kipindi cha mwaka huu, katika mwaka ujao wa fedha, litakuwa kwenye mpango kwa ajili ya ujenzi wa soko jipya pale eneo la Mawenzi. Ndugu zangu, nina mengi ya kusema, shughuli zetu tulizozifanya, lakini nishukuru kwamba huduma ya maji inapatikana, ingawa si kwa kiwango kikuu cha kutosheleza 100%, lakini maji tunayapata kwa 60% na zaidi. Umeme sasa hivi tunaupata bila matatizo yoyote. Kama unakatika hauwezi kuzidi masaa mawili matatu, umeme umerudi. Na ikikatika basi kuna tatizo kubwa lililojitokeza, lakini umeme hatuna shida na umeme. Ndugu zangu, kata yetu pia imebarikiwa, tuna kiwanda kikubwa cha tumbaku kiko kwenye kata yetu. Na tunashukuru Rais Samia hivi karibuni amekuja kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya kujenga kiwanda cha sigara. Ni matarajio yetu kwamba sasa ajira hizi wakazi wetu wa kata wengi zaidi watapata nafasi kwenye kiwanda hicho ambacho kwa kweli kwetu sisi kwenye kata hii ni kama mkombozi kwa upande wa ajira za wananchi wetu. Tunayo mambo mengi pia ya kujivunia. Tulikuwa tunaendelea kutoa mikopo na sasa hivi mikopo inaendelea kutolewa kwa ajili ya vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum, walemavu. Misaada hiyo inatolewa na mikopo hiyo inatolewa kwa njia nafuu kabisa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwaomba wanawake, vijana na walemavu kujaribu kujitokeza sasa kwenye vikundi au hata moja moja kuweza kupata mikopo hiyo ambayo utaratibu wake umerahisishwa, ni rahisi, ili wananchi waweze kupata mikopo itakayowezesha kupata nafuu ya maisha. Tunayo pia mipango mbalimbali tunayoipata, kwa mfano fedha kupitia TASAF. Wako wananchi wetu waliokuwa wanapata mipango fedha hizo za TASAF, na kwa kiasi fulani kidogo maisha ya hao walengwa yameboreka. Nichukue nafasi hii pia kuishukuru serikali yetu kwa ajili ya mpango huo wa TASAF kwa ujumla. Ndugu zangu, kama nilivyosema, ya kusema ni mengi, lakini nichukue nafasi hii kusema katika kipindi kijacho tutaendelea kuboresha huduma nilizozisema. Sekondari yetu tunataka tufikirie tuifikishe form 4 na ikiwezekana tuanze form 5. Pale Bondo tuna eneo kubwa sana. Kwa hiyo sasa lengo letu ni kuhakikisha kwamba pale tunapata form 5 na form 6 ili kuwezesha wakazi wetu kupata nafasi rahisi zaidi kwenda chuo kikuu. Kwa sababu lengo sio kufika form 4 tu. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na wanafunzi wengi ambao watafika form 6 na kwenda kwenye vyuo vikuu mbalimbali vilivyoko kwenye nchi yetu. Na hili nalizingatia sana ukichukulia maanani kwamba wakazi wengi wa kiwanja cha ndege ni wakazi wenyeji ambao kwa kweli tunataka tuwapiganie na wenyewe wainuke kama walivyo watu kwenye mikoa mingine. Pia tutaendelea kuhakikisha kwamba utoaji wa huduma ya afya kwenye zahanati yetu inaimarika. Sasa hivi tuna mpango wa kujenga shule mpya ya msingi, tumeshaanza kukusanya matofali. Nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutuchangia matofali 1000. Shule hii tutaianza mwaka huu wa fedha kwa nguvu zetu za wananchi, ili shule ya Sabasaba ambayo inaonekana pana msongamano mkubwa tutoe Sabasaba B iweze kwenda kwenye eneo la shule yake ambayo liko jirani tu na eneo la lililopo sasa kwa ajili ya shule zote mbili zilizoko pamoja. Huo ni mpango wetu wa baadaye, na nina imani kama tutaendelea kuwa madarakani, nina imani chini ya serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, vitu vyote hivyo nilivyosema vitaimarika na vitatekelezwa. Kubwa zaidi, watu wakae mkao wa kula, soko letu litajengwa soko jipya la kisasa. Kwa hiyo wananchi wasikate tamaa, waendelee kutuamini, waiamini serikali yetu iliyo chini ya Chama cha Mapinduzi, iliyo chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba kwa nguvu ya pamoja mambo yote yatakwenda kama yalivyopangwa. Asanteni sana.